Yako umebarikiwa. Tuanze na kitabu cha Waebrania 11. Jana niliahidi kwamba nitafika mapema. Ni kweli nimekuja mapema majira ya saa 5 na nimeanza kuongea na watu kwa muda mrefu sana, na nadhani waliokuwepo asubuhi wamepata faida kubwa, lakini pia unayoingia jioni ya leo, Mungu anacho kitu kwa ajili yako. Naomba tusome maandiko haya. Basi imani, twende pamoja. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Turudie. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wana wa Mungu, nahitaji Mungu akupe masikio ya kunisikia. Sababu Biblia inasema mwenye sikio na asikie. Haimaanishi sikio hili, inamaanisha sikio la kuelewa. Kwa sababu tukielewa, imani iko hivyo, tukielewa ni lazima tutapokea alichokusudia Mungu kwenye maisha yetu. Tukielewa. Kwa hivyo namuomba Mungu anisaidie, kwa sababu nilipokuwa naomba kwa ajili ya watu wengi jana, wapo watu wengi waliponywa, lakini wapo watu ambao wameenda kwa huzuni, kwa sababu niliona watu wengi bado wanasema nabii, hatujapona bado. Nakumbuka Biblia inasema walimpelekea Bwana wagonjwa naye akawaponya wote. Na nafahamu hamjaniletea mimi wagonjwa wenu, mmemletea Bwana aliyewaponya wote nyakati zile. Sasa amenifundisha namna ambavyo atawaponya wote siku ya leo. Bwana Yesu tusaidie. Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliyekuumba, anaifahamu shida yako kuliko unavyoijua. Amenifundisha namna ya kukusaidia wewe. Nataka nikufundishe, nikusogeze mahali ambapo ndio utatua mzigo wako. Nifuatilie. Imani, Biblia inasema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Alafu anaona hatujaelewa, anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa tusimamie ila pili la bayana, sababu mhubiri aliandika, aliona hujaelewa kwa hakika, akasema bayana, akatafsiri zaidi bayana. Tuizungumzie imani ambayo ndio itadhihirisha muujiza. Unaweza wewe usiwe na imani, lakini lazima ujue imani ilivyo, kwa sababu nataka kupitia fundisho nitakayofundisha leo historia ya maisha yako ibadilishwe. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwamo uzima, na kwa uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mungu yuko hivyo. Sasa kama Mungu ni neno, ana uwezo, ana mamlaka kupitia neno lake kushinda giza.
ambalo limezuia maisha yako. Unajua tunapoongea giza, hatumaanishi giza ila usiku. Giza ni kitu chochote kinachoweza kukufanya usione ya kupasayo kutenda. Unaweza ukawa umezeeka sasa, tangu ujana wako umepapasa kuyakuta maisha yako hujayapata. Tatizo ni giza la kiroho. Hukupewa ufahamu wa kiroho kujua kipi nifanye kilete kipi kifaacho kwenye maisha yangu. Giza lilikuwepo. Ili kuliondoa hilo giza, hapahitaji bidii ulioifanya miaka yote, panahitaji neno ambalo Biblia inasema neno lako Bwana ni taa miguuni pangu. Na neno sio Biblia. Neno ni Bwana asema hivi. Neno ni Bwana asema hivi. Tuseme wote neno, tena neno. Hiki ndicho kitu ambacho kanisa la wakati wa mwisho limepoteza. Tumepoteza Mungu sasa. Tuna Mungu zamani. Tuna Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Tunasema Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia Isaya, alimwambia Elia, aliwaambia manabii wote, lakini leo hawezi kusema. Sasa kama hawezi kusema leo, maana yake hatuna neno leo. Kama hatuna neno leo, maana yake hatuna udhihirisho wa nguvu za Mungu leo, kwa sababu hakifanyiki chochote pasipo neno lake. Sio pasipo andiko, bali pasipo neno. Biblia ni maandiko. Neno ni Mungu sasa. Ni kile anachosema Mungu sasa. Kwa hiyo nahitaji ufahamu wako uelewe kwamba hatuhitaji leo maandiko yatusaidie. Tunahitaji Mungu tusaidie. Na huyu Mungu ni neno. Neno ni nini? Neno ni kile anachosema Mungu sasa. Okay. Kwa hiyo hebu wewe kiwete kwa muda. Fanya upesi. Wewe kiwete. Kiwete anakuwa hivi chini. Si ndio? Fanya hivi, pinda miguu, kunje. Petro na Yohana walipokuwa wanakwenda hekaluni kusali saa 9, walimkuta kiwete. Enzi za Petro na Yohana yalikuwepo maandiko, ilikuwepo Torati, vilikuwepo vitabu vya manabii na Zaburi. Hawakunukuu mojawapo la andiko kumwinua kiwete. Hawakusoma alichoandika Musa baba yao. Hawakusema alichosema Ibrahim. Wakasema anachosema Mungu wakati huo. Biblia inasema Petro na Yohana wakasema, tutazame sisi. Neno tutazame sisi halikuandikwa kwenye Torati na halikuandikwa kwenye vitabu vya manabii. Lilikuwa tu kwenye kinywa cha Petro kwa ajili ya kiwete. Si kama unaelewa ninachosema? Mungu aliliweka kwa ajili ya kiwete. Petro akasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Ikawa. Ikawa. Tuone kilichomfanya kiwete atembee. Haikuwa imani ya kipofu. Ilikuwa ni neno la Bwana lililosema simama uende. Kwa hivyo Joshua yuko hapa. Bwana ametia maneno yake kwenye kinywa changu. Ninachosema ni Mungu. Huwezi kumkuta Mungu popote nje ya neno.
Na huwezi kuwa naye nje ya neno lake. Utajua huyu mtumishi ana neno la Mungu ndani yake linapothibitika. Pale anaposema iwe inakuwa, mwamini. Ujue aliyesema maneno haya sio huyu, ni Bwana, kwa sababu la Mungu linatimia. Huwezi kuchoma msitu kwa moto wa kuchora. So umebeba picha ya moto unaenda kuchomelea msitu, hautawaka. Na watu wengi wana picha ya neno, hawana neno lenyewe. Na wanapojaribu mambo yatokee, hayatokei. Ukiona ni kama neno lakini halina makali. Ni kama mtu mwenye moto wa kuchora anajaribu kuchoma msitu. Mtu akichoma msitu ukateketea, alichoma kwa moto halisi. Mimi nataka nikuletee moto halisi. Nadhani kueleze jinsi Mungu wako alivyo na namna anavyowaza mema juu ya maisha yako na uzao wa tumbo lako. Piga kelele useme haleluya. Tumechoshwa na maneno matupu ya dini yasiyo na uwezo wa Mungu. Paulo anasema maneno yangu hayakuwa ya kushawishi akili za watu, bali yalijaa uweza na nguvu na dalili za Roho Mtakatifu, ili imani yenu isijengwe katika mapokeo ya akili, bali katika nguvu za Mungu. Lazima mtu yeyote uliyeokoka au unayeamini Mungu, amini katika uwezo. Usiamini Mungu katika theory. Usiamini Mungu katika maigizo. Amini katika nguvu. Amini kwamba kwa sababu Mungu ana nguvu, natoka mlangoni hapa kwenye ukumbi huu bila ukimwi. Kwa kuwa Mungu ana nguvu, ninaondoka nikiwa nimeponywa magonjwa yangu. Naondoka hapa nikiwa ndoa yangu iko salama. Naondoka ajira yangu ikiwa imerejea tena, kwa sababu Jehova ana nguvu. Piga makofi useme haleluya. Unaelewa? Mungu ni neno. Ni hiki ninachosema. Hawi Mungu nje ya neno. Mwangalie Petro anamwambia kiwete, simama uende. Haikuandikwa, lakini ilikuwepo neno kwenye kinywa cha Petro. Neno Bwana asema hivi, aliposema likawa. Bwana kwa Petro huyo alikwenda siku moja, aliitwa na watu, walimwambia kuna mjane anaitwa Dorcas. Walimwambia Dorcas amefariki, amekufa. Wajane wanalia na kuomboleza kwa ajili yake. Petro alipofika karibu na ile nyumba akasema, watoeni watu nje. Sema amen. Walipotoka watu waliokuwa wanalia, Petro alisimama mbele ya maiti akasema, Dorcas, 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 inuka. Hili halikuwepo kwenye Torati, Musa hajawahi andika. Hili halikuwepo kwenye vitabu vya manabii. Lilikuwa ni neno, Bwana asema hivi. Manake Petro alipoingia karibu na aliposogea karibu na maiti, Bwana alisikia kilio cha wanaomwombea, akaliweka neno kwenye kinywa cha mtume Petro atamke kuhusu yule mfu. Hallelujah, glory. Mbingu Zimekuhurumia, na Mungu anajua umeteseka kiasi gani. Amenipa neno kwa ajili yako. Nikisema iwe hivi kwako, itakuwa kwa ghafla, kwa sababu ninachosema ni Bwana asema hivi. Wanaweza kuwa watu wamesema mengi juu yako. Walisema usiolewe na umejikuta uolewe. Wamesema hautazaa, unajikuta tumbo lako limefungwa. Walisema hautafanikiwa, mambo yako ni magumu. Walisema watu wabaya juu yako, maneno yao yakawa ni zaidi neno la Bwana. Mungu amenipa neno la kuyafuta kila maneno uliowahi kunenewa kwenye maisha yako, ili uanze kuziona baraka za Jehova. Nitasema neno litatimia kwenye maisha yako, halitazuiliwa. So mimi ni nabii wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Hata kama wachawi wa Dodoma wamejipanga kwa maelfu, wataanguka, kwa sababu hawawezi kumloga mtu ambaye amebeba neno la Bwana. Nataka ujaribu kuwazia hicho. Mungu ni neno. Yesu na neno ni mmoja. Ukisikia neno Yesu, maana yake neno sawa sawa Mungu, yani Roho. Kisha maandiko yanasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Lazima utaumbika upya. Maisha yako yataumbika upya. Familia yako itaumbika upya. Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena. Naona kitu isiyo cha kawaida juu yangu. Roho Bwana yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta nitangaze habari njema juu yako. Ukisoma Biblia kitabu cha Isaya, Biblia inasema Bwana, Isaya 61 anasema Bwana amenitia mafuta ili niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hasemi niwafungue, anasema niwatangazie. Kusema kutatoa kifungo juu yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu ni neno. Sasa twende mbele nilipotaka nikupeleke kuhusu imani. Imani, Biblia inasema chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay. Kwa lugha ya kisasa tunasema imani ya kimungu ina chanzo, na chanzo chake kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Umeelewa? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Maana yake kusema hivyo ni kusema imani ina chanzo, na chanzo hicho kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Nikupe mfano. Biblia inasema mtahamisha milima, si ndio? Kwa imani.
Wangapi wanaamini inawezekana? Okay, kama mnajua inawezekana kuhamisha mlima, naomba kwa imani yenu, changanyeni imani zenu, muhamishe hii mimbali. Nyosha mkono, hamisha, isogee hata kidogo. Zero. Mnaweza kuhamisha mlima, lakini hamwezi kuhamisha kipi kikubwa? Wangapi wanaamini mlima unaweza kuhama kwa imani? Mmeacha kuamini? Mnaamini? Changanyeni imani yenu, muhamishe angalau hii meza. Hamwezi. Kwa hivyo nachotaka, nataka niondoe ule ulokole wa kuimba kwaya, ulokole wa ngonjera. Hodi hodi twaingia, yote yanawezekana. Tutazikana, kufa na kuzikana. Watu wazima mnaimba ngonjera na Mungu hamna. Tunataka kanisa liwe na uwezo wa Jehova. Shetani akituona aogope, majini akituona yaogope, magonjwa akikuona yaogope. Sema ye! Ana nikuonyeshe namna gani unaweza kuhamisha. Narudi pale. Imani chanzo chake kinatokana na kusikia neno la Bwana kuhusu unachoamini. Maana nini? Kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ndio kwa jirani yako. Pia kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ukitaka kujua hivyo, umeamini mangapi? Uliamini atakuoa, alikuacha. Uliamini ukichukua mkopo utalipa, hujalipa. Uliamini utapona, hukupona mpaka umeishia kwenye mitishamba. Bado hujapona. Kwa hiyo kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane, isipokuwa kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kinachowezekana. Hamjaelewa? Kuamini inawezekana, kufanyi iwezekane. Lakini kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kunafanya iwezekane. Sasa mtihani ni kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu ambako madhehebu ya nyakati za mwisho yamekataa. Yamesema nyakati hizi Mungu hasemi. Yamesema siku hizi hakuna manabii. Mkisikia mtu anajiita nabii, Bwana amemtuma, mjue ni mwongo. Madhehebu yameharibu akili za kanisa kiasi cha kwamba kanisa limepoteza mamlaka yake. Mungu hawezi kufanya muujiza wowote kabla hajawa kwenye neno. Lazima awe neno kwanza ili muujiza utokee. Na hawezi kuwa neno bila kinywa kinachosema alichosema Jehova. Kwa hivyo lazima wawepo watu ambao Mungu ataweka neno ndani yao, alafu watasema, lile neno litatimia. Likitimia wataiambia dunia ni neno la Bwana. Hivyo umeelewa ninachosema? Siku hizi tuna moto wa kuchora ambao hauna impact, hauna effect kwa shetani. Kwa maana gani? Unaenda kanisani, mtu anakuambia tusome Zaburi. Unasoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza, katika bonde la uvuli wa mauti huniongoza. Baada ya kumaliza kusoma, anasema hili ndilo neno la Bwana, na wote tunasema amen. Ukitoka nje unashikwa na mdeni wako na kupelekwa mahakamani. Umetoka kusema sitapungukiwa, lakini ukitoka unakopa sukari kwa mangi. Huu ni ulokole wa kishamba.
Tunataka sisi tukopeshe, tusikope. Tunataka tuwe vichwa, tusiwe mikia. Biblia inasema mtakuwa kichwa, vichwa, hamtakuwa mikia. Mtakopesha wala ninyi hamtakopa. Mtakuwa juu tu wala hamu chini. Sasa watu tukiri maandiko, lakini hatu namna ya kufika yaliposema tufike, kwa sababu tumebeba andiko, tumekataa neno linaloweza kutuongoza, kututhibitisha kwenye kile maandiko yamesema. So maandiko ni kiongozi tu, na uongozi wake kuna mahali unaishia kwenye neno, haliendi zaidi. Andiko kazi yake liko kama kibao, linasema njia ni hii. Kufika kunahitaji ufahamu mwingine. Huwezi kwenda mbele ukataka ukiulize kibao, umesema huku mbona sielewi? Kibao umekiacha kiko pale, kimesimama. Ndio maana Biblia inasema munayachunguza maandiko wala hamjui uwezo uliomo ndani yake. Kwa hiyo inaonyesha maandiko yenyewe sio uwezo, uwezo umo ndani ya maandiko. Kwa kazi ni kulifunua andiko upate neno ndani yake. Mtu anayebeba andiko bila neno ni sana mtu anayekula pipi ikiwa ndani ya packet. Hawezi kusikia utamu wake. Hamtaki kusema amen? Mgeukie jirani yako mwambie umegoma kusema amen. Neno, andiko ni kitu kilichofunga neno ndani yake. Kimefungasha neno ndani yake. Mafarisayo walilisoma andiko, walisoma Torati ya Musa na waliishika. Walisoma vitabu vya manabii. Walisoma mahali palipoandikwa atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, na atakuwa baba wa milele na ni mfalme wa amani. Walisoma kila siku kwenye misa zao, masinagogini. Walishika hilo. Sasa kumbe andiko lina mwisho wake, kuna mahali linaishia, kinazaliwa ambacho andiko lilikiandika. Sasa Yesu amekuja, andiko limepitwa na wakati wake, sasa ni neno linaishi. Wakasema hatukujui. Yesu akasema ni mimi niliandikiwa haya mnayoyasoma. Wakasema sio wewe. Kwa nini? Njia aliyopita Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kinyume na mawazo yao. So Biblia inasema mawazo yenu sio mawazo ya Mungu, na njia zake sio njia zetu. Kwa sababu njia zetu sio zake. Ili ufanikiwe kiungu lazima ujue njia zake, na njia za Mungu huwezi kuzijua. Lazima aje Mungu amtume mtu wa Mungu akufunulie njia utakayoiendea. Ndio maana Kornelio alipogoma kuwatii mitume, Bwana akamtokea waziwazi. Biblia inasema malaika Bwana akamtokea Kornelio waziwazi, akamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika mbinguni na sala zako, na mimi nimekuja kukuambia umekubaliwa, lakini huwezi kubarikiwa mpaka ukutane na Petro akuambie ya kupasayo kutenda. Hallelujah. Oh, Petro aliitwa ampe maelekezo ambayo malaika hana. Ukijifanya wa kiroho unamwomba Bwana, akikutokea nyumbani hata kusaidia, atakuelekeza kamuone Nabii Joshua amekuja. Hujasoma? Akina Hezekia mfalme aliomba. Mungu aliposikia maombi ya Hezekia akamtuma Isaya. Mungu haji mwenyewe. Akija mwenyewe huwezi kumjua wewe. Sababu Mungu ni roho.
Ili heshima ya manabii endelee kubaki, lazima tuendelee kuheshimu kwamba Mungu ana viumbe anavyovitumia kutuongoza. Hiyo ni kweli. Hezekia mfalme, rais wa nchi, anamlilia Mungu, Mungu anamsikia, lakini hana hadhi ya kuongea na Mungu. Mungu anaenda kwenye chombo chake alichokiumba kwa ajili hiyo. Tatizo, watu wengi wanadhani unabii ni cheo au ni matakwa ya mtu. Nabii ni mtu anayezaliwa awe nabii. Ni zaidi ya wito. Unaumbwa uwe nabii, utake usitake, uko hivyo. Ni sana wewe umezaliwa umejikuta uko hivyo, huwezi kujibadilisha. Kwa hiyo nabii anazaliwa awe nabii. Manabii wengi Biblia inasema nilikujua tangu tumboni mwa mama yako. Na Yohana anaambiwa nilikujaza roho tangu tumboni mwa mama yako. Kabla hujaumbika mimi nilikujua ili nikufanye uwe nabii. Ni kweli dunia ya leo ina manabii wengi. Ni jambo zuri sana, kwa sababu ndio wakati ambao lazima manabii wawe wengi, kwa sababu maovu ni mengi. Lakini katika hao manabii wengi kuna manabii waliojiita manabii kama title. Utajua huyu ni nabii sio kwa maelezo yake ya kukueleza mimi ni nabii. Utajua ni nabii unapoona kazi za kinabii zinaonekana kwake. Kwa hiyo wana Mungu, imani ina chanzo. Chanzo chake ni neno la Kristo. Kwa mfano, wazia bahari ya Shamu, anza kuiona. Anza kuiona bahari. Labda kama watu, unajua watu wa Dodoma hamjui maji ya mto kulingana na mazingira yenu. Kuna watu wamezaliwa wamezeeka hawajui mto. Lakini bahari, wana wa Mungu, ni maji yenye maili na maili. Sehemu kubwa ya dunia ina maji ya bahari. Musa anakutana na bahari ya Shamu, anataka kuwavusha wana wa Israeli. Hakuna kwenda kulia wala kushoto, na nyuma kuna maadui wanalifuatia jeshi la Bwana. Kuna mahali unafika mtu wa Mungu pagumu, unahisi ndio unafia hapo. Nataka nikueleze, pana njia. Pana njia. Kuna watu ndoa zimefika hapo, mahali ambapo unajuta kuzaliwa. Kuna watu uchumi umefika hapo, unajuta kuzaliwa. Familia zimefika hapo, afya yako imefika hapo, inakuumiza. Unachokiona mbele yako ni kifo tu. Hata watu waliosema wanakupenda, uliwasaidia wakati wa nguvu zako, ulipofilisika wamejitenga kabisa na wewe. Umefika mahali huna msaada, njia imetoweka. Usisahau, pana njia pasipokuwa na njia. Kazi ambayo Mungu atanipa leo ni kukuonyesha namna gani utapita pasipo kuwa na njia. Namna gani mahali ambapo ndugu zako wamekuacha, jamii yako imekutenga, marafiki wamekutenga, namna gani unaweza ukaishi kwa furaha. Mungu amenipa siri hiyo kwa ajili yako jioni leo. Utauona mkono wa Bwana katika maisha yako, utafurahia semina hii, utasema Bwana asante kwa sababu umeniona. Imani nayoizungumza ina chanzo. Iangalie bahari. Musa anakutana na bahari ya Shamu na hawezi kuvuka. Amekata tamaa. Wana wa Israeli wamevunjika moyo.
Bwana alimtokea Musa. Hii ndio napenda. Bwana alimtokea Musa akamwambia, napenda, akasema, God akasema, Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, ninayo fimbo. Bwana akasema, piga maji. Nataka tuangalie imani hiyo. Imani ya kugawa bahari haikutokana na matakwa ya wana wa Israeli kuvuka. Ilitokana na mapenzi ya Mungu kuwavusha watu wake mahali pagumu, na hawakuamini kabla hajasema amini. Hawakuamini kabla hajasema piga maji. Watu wengi mmepiga maji bila neno piga maji. Hakuna muujiza. Lazima Mungu aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Aseme, uamini alichosema ndio kinatokea. Ndio maana nimesema kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane. Kinachofanya iwezekane ni kuamini alichosema Bwana, yaani neno lililosema iwezekane, sababu kinachofanya ni neno. Yule aliyesema fanya ndo anathibitisha. Mimi ninaposema mtapona, imani yangu haianzii hapa, inaanzia kwenye mahusiano yangu na Mungu. Kabla sina wazo la kuja Dodoma, Mungu alinitokea akasema, nenda kawaponye watu wa Dodoma. Kwa hivyo leo hata kama watu wakisema haitawezekana, mimi nasema inawezekana, kwa sababu chanzo cha imani yangu ni neno la Jehova. Ndio maana nimeandaa maji hapa kwa ajili yako. Na watu watasema, na pengine mwaisikia, watasema kwa nini anatumia maji? Hiyo ni imani nyingine. Nataka niwaweke sawa. Unajua kwa nini wanapinga maji? Hawapingi maji kwa sababu hawayapendi maji. Wanapinga maji kwa sababu waliposikia nabii anatumia maji watu wanapona, na wao wakashauriana na wake zao watumie maji. Walipojaribu hayakufanya kazi, alafu wanasikia ya kwetu yanafanya kazi, wanajua sisi tumechanganya na nguvu za giza. Kumbe tofauti iko hapa. Mimi niliambiwa na Mungu wape maji, wao wameshauriwa na wake zao kwamba na sisi tutumie maji Baba Flora. Sasa mimi kwa sababu nimeambiwa na Mungu, Mungu anakuja nyuma ya maji, anathibitisha alichonituma. Lakini wao haithibitiki kwa sababu wake zao sio Mungu. Na kutumia maji ni Biblia. Musa alitumia fimbo kuigawa bahari. Mbona hawasemi Musa na yeye alikuwa Freemason? Wanasema alikuwa nabii mkubwa. Elisha alitumia chumvi kuponya kijiji kizima. Alichukua chumvi akatia kwenye vyanzo vya maji na watu hawakuzaa mapoza tena. Wanamuita ni nabii mwenye upako maradufu. Petro alitumia mavazi, makoti yake, watu waligusa wakapona. Paulo alitumia leso alizofutia jasho, wagonjwa waligusa wakapona. Mitume walitumia vivuli, wakitembea watu walipita kwenye vivuli vyao jioni wakaponywa. Wanawaita mitume. Yesu alitumia mate na matope kamponya kipofu. Wanasema ni Mwokozi. Mimi natumia maji safi na salama ya uhai, wanasema Freemason. Ni wanafiki. Kwa sababu mimi sifanyi haya mambo kwa akili zangu, nimepokea kwa Mungu, nimeiga kwa baba zangu manabii waliotangulia. Hivyo mwawe kujiuliza, Isaya Alimuongezeaje miaka Hezekia? Tatizo wa Kristo hamsomi Biblia. Ndio tatizo lenu kubwa. Mngekuwa mnasoma singedanganywa na madhehebu kuambia. Leo wapo watu wanafia majumbani, wameambiwa msiende kwa huyo nabii, ni shetani. Alafu mtu anajikunja na ukimwi wake anakufa, wakati Yesu amenituma kumletea negative. Wanaua. Huyu mtu hajauawa kwa akili yake, ameuawa na kiongozi wake wa dini aliyemzuia asimwendee Bwana. Watu wanakufa na sukari na pressure, wamezuiliwa wasije. Sikiliza, nguvu ya Mungu inaishi kwenye kile alichosema Mungu. Akina Petro walivyotumia vivuli, watu wameponywa. Walielekezwa na Mungu. Fanyeni hivi, itakuwa hivi. Mungu anatumia njia rahisi kiasi cha kwamba watu wanashindwa kumwelewa. Ndio maana nimesema walikuwa wanasoma Biblia, vitabu vya manabii vinatabiri juu ya Emmanuel, sio? Lakini alipozaliwa waliompinga walikuwa walevi, walikuwa ni maaskofu. Yaani wakati mwingine shetani anawatumia vibaya viongozi wa dini kuliko anavyoweza kutumia nyoka. Kwa sababu hawa jamaa ndio waliomuua Yesu, ndio waliowaua kina Paulo, ndio waliowaua mitume, ndio wanaotesa manabii wa nyakati za mwisho, wanatupiga kwa mawe ya maneno yao. Ukisoma Yeremia 8:18 anasema ndipo, naomba nifungulie Yeremia 18 8:18 kama sio 18:8. Anasema ndipo waliposemezana kwamba na tumchape Yeremia kwa ndimi zetu, wala tusimpe nafasi ya kujitetea, kwa sababu akijitetea hekima haikosekani kinywani mwa kuhani, na neno halitampotea nabii, atatushinda akianza kujieleza. Kwa hiyo tuendelee kumshambulia kwa maneno mpaka tummalize. Ni wakuu wa dini ndio waliomsulubisha Bwana Yesu. Anasema ni mimi, wanasema wewe sio. Wanarudi kusoma. Ngoja nisome andiko hilo. 8 ngapi? Tuone 8:18 inasemaje? Okay, 18 18:18 Yeremia. Hapo ndipo waliposema njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria itampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Wanapatana kumpiga Yeremia kwa ndimi. Angalia, wakati Yesu anakaribia kusulubishwa, walipatana, wakashauriana, wakatengeneza maneno ya kumdhuru. Mungu ana njia zake kwako ambazo wengine hawawezi kujua. Kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Narudia, kuna kitu unaweza ukajua wewe, askofu wako asijue, wala kardinali wala mchungaji, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kwa mfano, Balaam alikuwa ni nabii wa Moabu, aliajiliwa na Balak awe nabii atakayelaani Israeli. Balaam alipanda mlimani akamwomba Mungu ailani Israeli. Mwisho alipanda punda wake aende moja kwa moja kuwalaani Israeli. Akiwa anakwenda kuilani Israeli juu ya punda, malaika wa Bwana akaja akasimama mbele ya Balaam. Balaam nabii wa ajira hakumuona malaika. Aliendelea kumpiga fimbo punda akimwambia, twende mbele tukamlani nabii Musa. Punda alipigwa mijeledi mpaka akasema, Balaam, Balaam bwana wangu, umenipanda miaka yote hii, nimewahi kukatalia jambo? Balaam akasema, ninakuchapa kwa sababu huendi. Hashtuki kwamba kwa nini punda anasema. Akili zimefungwa na mshahara alioajiliwa na bwana wake. Wachungaji wa mshahara kazi yao ni kuwalani wenye nguvu za Mungu, sababu wameambiwa na mabosi wao wapambane na kusudi la Bwana, na mishahara imewapofusha fahamu, wanashindwa kuiona kweli, na wanaua kondoo wasio na hatia kwa kuwakataza kuamini nguvu za Mungu wao. Balaam hakumuona malaika. Ni kitabu cha Hesabu 22 kama utakwenda kusoma. Hakumuona malaika, lakini punda alimuona malaika. Punda akamwambia Balaam, mbele yangu ninamuona malaika wa Bwana. Oh, glory to God. Punda anamuona malaika wa Bwana, mchungaji wa mshahara hamuoni bado. Wapo leo hapa waumini ambao hujawahi kuwa na cheo kanisani, umemwona malaika wa Bwana mahali hapa, lakini askofu wako hajaona. Umemwona Bwana mahali hapa, lakini mchungaji wako hajaona. Hiyo ilitokea, punda alimuona malaika, lakini Balaam hakuona. Punda alimwambia, utaniua niue, mbele siendi. Dawa ya watu wanaokataa nguvu za Mungu ni kuwagomea. Punda aligoma. Baada ya punda kugoma, Balaam akaanza kujiuliza kwa nini punda amegoma. Mwisho akamuona malaika wa Bwana mbele yake. Ameinua upanga, anamwambia Balaam, ukivuka hapa na kuua. Kwa nini unamlani Nabii Musa mtumishi wangu? Balaam alipomoka chini akalia, akageuza ulimi wake akasema, imebarikiwa Israeli na hakuna uchawi unaoweza kuliloga taifa la Bwana la uzao wa Yakobo. Watu waliokuwa na kulani watabadili ndimi zao kuanzia leo. Hupaswi kuogopa. Madhehebu yalianza zamani kumkataa Yesu, sio leo. Nikwambia jana, wako wawili, lipo la kiroho na lipo la mwilini. La kiroho halisajiliwi Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. La kiroho linazuka kutoka kwa Mungu, linakuja linasema sera yake, Bwana asema hivi. Halina ubaguzi. La kiroho halisajili watu wawe wa dhehebu hilo, halisajiliwi. Ndio maana mimi nimetoka kwa Bwana, nimekuja kwako ili upate kuwa salama. Tanzania, ili tuweze kufanikiwa, lazima tuheshimu kwamba wapo manabii. Mungu alianza na manabii, atamaliza na manabii. Hiyo ni kweli. Hawezi kuja kabla ya nabii. Hata Yesu hakuja tu kazuka tu yupo. Walitangulia manabii akina Isaya, akina Yoeli, akina nani, akina Musa, baadaye akaja Yohana Mbatizaji, ndo akaja Bwana Yesu mwenyewe. Akirudi kulinyakua kanisa hatazuka tu, atawatuma manabii kumwandaa bibi harusi wake.
Nataka uende mbinguni ukiwa na figo salama. Uende mbinguni ukiwa huna pressure. Maana aliyowatuma alisema, mkienda hubirini, semeni ufalme wa Mungu umekaribia, na watu wakitubu dhambi zao waponyeni magonjwa yote. Hiyo ndio Injili. Waponyeni magonjwa yote. Ukiokoka kinachofuata ni kuponywa. Shindwa hata kuimba, pressure iko juu. Alafu narudi nyumbani hivyo hivyo miaka yote. Hapana, lazima kanisa tushtuke. Tuseme, Bwana, yako wapi matendo yako ya zamani? Tumuulize, yako wapi matendo yako ya zamani? Mungu wetu si dhalimu, atatutendea mema. Yesu alipita njia rahisi kama anavyopita leo. Unajua, walijiuliza, inawezekanaje jambo jema likazaliwa Nazareti? Wakapekua Biblia, wakashangaa, wakaona vipi? Okay, huyu atakuwa mfalme wa wafalme kwa mujibu wa manabii. Ni makuhani hao. Lakini mfalme atazaliwaje kwenye hori la ng'ombe? Huyu sio. Ndio maana wakisikia leo Nabii Joshua amekuja Dodoma, maaskofu wanajiuliza kwanza, hivi ukijana historia yake mnaijua? Kasoma chuo gani huyo? Wakuta chuo nilichosoma, wanasema muuni huyo. Muuni huyo. Hata Yesu alipekua hawakuona chuo chake. Alipita njia rahisi kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Alipita njia rahisi. Jaribu kuwaza Mungu alivyo ajabu, rafiki yangu. Yesu anazaliwa, mamajusi wanajua amezaliwa, makuhani hawajui. Yaani wasoma nyota wanajua Yesu kazaliwa, lakini makuhani tena wakuu bado wanafukiza uvumba, wanasema hili ndilo neno la Bwana. Alafu na wewe sema amen. Lakini hawajui Yesu amezaliwa. Mamajusi wanajua. Kama uelewe, ng'ombe wako zizini wanajua Masihi kazaliwa. Ng'ombe, makuhani hawajui. Mungu aliona heri awafunulie ng'ombe kuliko makuhani ambao akili zao zimechakachuliwa na mishahara. Kuna somo hapo. Haitoshi, hatua ya tatu, alikwenda kwa makuhani akawafunulia wachungaji wa kondoo, wachunga ng'ombe walioajiliwa wanachunga msituni. Malaika wakashuka wakawatokea wachungaji wa ng'ombe, wakasema katika Bethlehem ya Yuda amezaliwa mfalme. Lakini maaskofu hawajui. Mungu amewaficha kabisa. Alijua akiwaambia hawatamwamini, kwa sababu akili zao zimejaa mitazamo yao kumhusu. Kichaa aliyekuwa anaishi makaburini anakutana na Yesu, anamwambia, Bwana, nipo tayari kukufuata popote uendapo. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo, ni Beelzebuli. Yaani Yesu wanamuita mkuu wa mapepo. Vichaa wanajua huyu ni Yesu. Haleluya. Makuhani wanasema sio. Najaribu kuwaza Mungu alivyo, sipati jibu. Tuko pamoja? Mtakutana nao baada ya huu mkutano, kwa sababu miujiza itakayofanyika leo na kesho itatikisa nchi.
Utakutana nao, watakuambia mengi kuhusu manabii. Yesu aliwaficha, Mungu aliwaficha. Mwenda wazimu anasema wewe ni Bwana, nitakufuata kila uendako. Lakini makuhani wanajadiliana juu yake, wanasema huyu ni mwana mapinduzi, amekuja kupindua dini zetu. Wanamkana. Mwanamke Msamaria, mpagani, tena kahaba, anamuona Bwana anasema bila shaka wewe ni nabii. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo na ni lazima tumuue. Jaribu kuwaza, kahaba anajua, makuhani hawajui. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu aliwatuma wana wa Israeli wafikie nyumbani kwa kahaba aitwaye Rahabu? Watu watakatifu wa Mungu aliwatuma waende kwa kahaba pale Yeriko. Kulikuwa na siri. Kulikuwa na siri hapo kwamba yeye ni Mungu wa watu walioachwa. Ndio maana leo wewe unafahamu na una uhakika Nabii Joshua ametoka kwa Bwana. Unajua, lakini viongozi wako wa dini watapinga mpaka kifo chao. Ila wewe unajua. Kwa nini? Unajua kwa sababu wewe ni mnyonge. Wao wakiumwa mtachanga sadaka, wataenda India kutibiwa. Wewe ukiumwa hayupo wa kukusaidia. Wanasema kula maboga, ongeza kula mapapai. Kwa hiyo Mungu ameona huna msaada, ameamua sasa kukufunulia siri ili ukawe ushuhuda huko uendako. Wazia jambo hilo vizuri. Kwa nini Mungu aliwatuma? Okay, jiulize. Herode anataka kumuua Yesu. Kikao cha kwanza cha Herode cha kumuua Yesu alipozaliwa, walikuwepo waandishi wa habari, walikuwepo wanasheria wa mahakama zao, walikuwepo makuhani wakuu wa dini na mfalme, wanajadili kumuua mtoto aliyezaliwa ambaye hajawahi tenda dhambi. Jaribu kuwaza, Bwana alipoona wana mpango wa kumuua, Herode anataka kumuua Yesu, hakwenda kumficha kwa makuhani kanisani, alienda kumficha kwenye nchi ya kipagani Misri. Ndo alienda kuhifadhi maisha ya Yesu. Wazia hilo pia. Kuna wakati ambao Mungu anaweza kumtumia usiyemjua kwa ajili ya kuvusha maisha yako yalipokwama. Kuna wakati ambao Mungu hatatumia tiketi ya dhehebu lako kuvunja laana iliyopo kwenye maisha yako. Lazima ufahamu jambo hilo. Yesu anachukuliwa kwenye nchi ya Kanani, anaenda kufichwa, anatolewa Yerusalemu, anaenda kufichwa Afrika huku Misri. Kwa wapagani akina Farao wanaabudu miungu, walimuhifadhi Bwana mpaka Herode alipokufa. Ndipo Yesu anarudi kwenye nchi ile. Sio kila jambo unaweza ukatatua mahali ulipo. Sio kila jambo anaweza kutatua mchungaji aliyekubatiza. Sio kila jambo inaweza kukusaidia dini ya kuzaliwa.
Kuna wakati unaweza ukaja ukajificha kwenye ukumbi huu wa JK Nyerere, adui yako akafa na ukarudi kesho Jumatatu ukiwa salama. Huwezi kujua msaada wako uko wapi. Ndio maana watu wanaong'ang'ania dini zao, mimi huwa nawaonea huruma, hawajasoma Biblia. Yesu Mwokozi, nchi yake haikumsaidia, dini yake haikumsaidia, waliomtahili hawakumsaidia. Alienda kufishwa Misri mpaka Herode alipokufa. Hata kabaila, Yesu anatoa mfano, anasema kabaila moja alipoona mambo magumu akaaga nyumbani kwao, akasema ninaenda nchi ya mbali nikajitafutia ufalme, nikiupata nitarudi. Alienda kuupatia ufalme nje ya nchi yake. Alipoupata akaja kutawala kwenye nchi yake. Si kama unawazia jambo hilo. Kuna mambo ambayo huwezi kuyapata ukafanikiwa ukiwa kwenye dhehebu lako uliozaliwa nalo. Lazima uchomoke uende mahali ambapo upako upo. Ukishapokea unarudi kuokoa wenzako uliowaacha hekaluni. Mimi asili yangu, dini yangu ya asili ya kuzaliwa ni Moravian. Nilizaliwa kwenye hilo dhehebu, nilibatizwa nikiwa na siku 8. Nilikuwa ni mjukuu wa mchungaji. Nimefanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu kwenye hiyo dini, sitaki kusimulia. Mwisho nikawatoroka. Nilipowatoroka nikakutana na manabii wakanipaka mafuta, nikawa nabii. Leo hii ninawahudumia Wamoravian, mko wengi tu mmetulia humu. Ningebaki kwenu wajomba zenu wangeniua. Nilichomoka nikapata ufalme, nimerudi kuwasaidia. Hivyo naelewa hiyo? Shika kichwa chako, kiambie wewe elewa. Kuna watu wanafia majumbani, wanakataa kuja kwenye mkutano kwa sababu ya dini zao, hawajui Biblia. Kuna muda wa kuchomoka. Upo hapo? Wewe kasome. Musa alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli, ndugu zake walimgeuka, wakasema utatuchongea kwa Farao atuue, tunakuua wewe kwanza. Musa akatoroka akaenda jangwani. Alipoenda jangwani akakaa miaka 40, Mungu akakutana naye kwenye mlima Horebu. Jaribu kuwaza, Biblia inasema Musa akatembea nyuma ya jangwa mpaka kwenye mlima wa Mungu Horebu. Ina maana Mungu asingekutana na Musa mahali penginepo popote isipokuwa kwenye mlima wa Mungu Horebu, ambao mlima huu haukuweko Misri, ulikuwepo jangwani. Kuna maeneo Mungu anaweza kukupitisha ukayaona ni magumu, yako kama jangwa, lakini ndiyo maeneo ambayo utakutana naye Jehova akupe heshima uliyodhulumiwa kwa miaka yako yote. Musa alipokwenda akakutana na Bwana, ndipo akaja tena Misri kwa awamu nyingine akiwa na uwezo wa Jehova, na Farao alisalimu amri. Umetoroka kwenye dini yako, umekuja hapa leo nakupa upako, unaenda kuwakomboa ndugu zako uliowaacha. Ukirudi wanakwaya wenzako watabarikiwa kupitia wewe. Uwe wazi, uambie nimekuja na upako wa kuimba. Jesus Lord. Uwe wazi, uambie nimekuja na upako wa kuwasaidieni, kwa sababu ipo nguvu. Kuna mahali unaweza ukapokea. Mungu huwa anaweza kupitisha eneo gumu, kumbe hilo eneo ndio lina Mungu. Sio kila wakati dhehebu lako linaweza kusaidia. Dhehebu ni kitu gani? Lazima kanisa la Tanzania tuokoke kwenye eneo hilo, tuwe huru. Mambo ya kubaguana, huyu dini gani, huyu Mwanglikana, huyu Mkatoliki. Biblia haisemi tumeokolewa, tumepewa uwezo wa kuwa watu wa madhehebu. Inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haisemi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wa TAG, kuwa wa Assemblies, wala kuwa wa Katoliki, wala kuwa wa Kristo.
Walifanyika wana wa Mungu. Kisha kuwa mwana wa Mungu unakuwa huru. Mipaka ya kidhehebu inaondolewa. Unaanza kutembea kwenye njia za Bwana kufuatilia mafanikio yako. Ngoja nikupe kisa cha mtu mmoja alafu nianze kazi. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Yefta. Yefta alikuwa ni mtu hodari, lakini alizaliwa na mama wa kambo katika familia ya wale Wayahudi. Ndugu zake walimchukia na walisema, wewe umezaliwa kutoka katika tumbo la mama wa kipagani na mama wa kambo, hautakuwa sehemu ya maisha yetu na hatukupi urithi katikati yetu. Wakamfukuza katikati yao. Alipofukuzwa alienda nchi ya mbali, akaishi maisha magumu. Napenda andiko hilo. Biblia inasema maadui wana wa Amoni wakaja kuivamia Israeli, wakawapiga Israeli. Hawakuwa na uwezo tena wa kushindana na wana wa Amoni. Wazee wenye busara wakasema, kuna mtu tulimfukuza kwa sababu hakuwa wa uzao wa mama yetu, lakini ana nguvu. Haleluya. Lakini ni mtoto wa kambo, lakini ana nguvu. Tumwite Yefta aje atusaidie. Biblia inasema Yefta akatumiwa wazee, akasema nawapa masharti, mkitaka nirudi huko kwenu fanye kuwa ndugu yenu na nipewe urithi sawa sawa. Wakasema tunakupa kwa shida tulionayo, tunakupa. Yefta akarudi akamwekea Bwana nadhiri kwamba ukinipa ushindi vitani nitakutolea kitu kitakachokuwa cha kwanza kunilaki nitokapo vitani naporudi nyumbani. Alienda kupigana vita, alishinda vita kabla ya usiku, na taifa likapata amani. Aliwapigania mtoto wa mama wa kambo waliomkataa. Anaweza akawa Nabii Joshua sio mtu wa dini yako, ni kama mtoto wa kambo, lakini shida ulionayo ninaiweza. Tumia busara kama waliotumia wana wa Israeli kuniruhusu niondoe msiba uliomo ndani ya nyumba yako. Mungu anaweza kumtumia yeyote kwa ajili yako. Huwezi kupiga kura kwamba Mungu, mimi nataka umtumie fulani kwa ajili yangu. Mchungaji anayesema usiwaamini watumishi wengine wa Mungu ila yeye, anakupotosha. Kwa sababu Mungu ana vipawa vingi. Huyu amempa hiki na huyu hiki na yule kile, vinatofautiana. Ukienda na ugonjwa wa jicho kwa daktari wa meno, kuna hatari anaweza kukung'oa jino, kukung'oa jicho badala ya jino, kwa sababu yeye ana ving'oleo. Taaluma yake hana uwezo wa kupambana na nini? Na jicho. Na Mungu anasema amegawa karama mbalimbali. Nabii Joshua ana hiki ambacho mwingine hana, na alicho nacho mchungaji wako mimi sina. Kanisa kazi yake ni kuenjoy kwenye hivyo vipawa kwa uhuru wote katika Kristo, madamu usiache imani. Kwa sababu wanawatisha, wanawaambia watawarushia mapepo, watawarushia mapepo mkienda. Hao mapepo yanayopiga kelele wanawarushia wenyewe. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mtarushiwaje mapepo? Nyinyi ni Wakristo wanyonge kiasi gani mpaka mtu akurushie mapepo? Hivi inawezekana? Umeokoka unanena kwa lugha, alafu unaogopa kurushiwa mapepo. Sasa Nabii Joshua kama ni pepo, si maana ndio uende umtoe pepo, si ndio? Nyie wote mnaweza kushindwa kunitoa mapepo mimi na imani zenu hizo mnaomba usiku kucha. Ha? Tatizo ni kwamba shetani ametudanganya. Manabii wanatoka kwa Mungu kwa ajili ya kujibu mahitaji yetu. Tusimame, tusimame, tusimame. Nina hakika tumeelewana sana. Punga mkono kama umeelewa vizuri.
Unga mkono hewani, utaenda kuhubiri kuliko ulivyowahi hubiri. Ulihubiri ulichoandikiwa, sasa utahubiri unachosikia kutoka kwa Jehova. Power! Makofi kwa Jehova.